Aprili tarehe 1 tunaenda kuwa na full moon in Libra ambayo itakuwa ina oppose Saturn na Neptune kwa nyumba ya kwanza, yani in Aries, na hivi ndio ita affect kila sign. Ila before niendelee, jua msimu huu kama kuna mtu alikudhulumu ama alikuwa anatumia nyota yako ama nishati yako kwa njia yoyote ile, karma yake anaenda kupatana naye, kichapo kinakuwa kikubwa msimu huu. Jaribu kuangalia mahali Zohali ama Saturn ipo katika birth chart yako, utajua hapo mahali Saturn ipo ndio adui yako anaenda kupatana na vita vyake msimu huu. Na wale ambao nyumba hizi ambazo nitanena kama itakuwa in 12 degree, maana hii full moon itakuwa in 12 degree. Ikiwa nyumba yote itakuwa in 12 degree ambayo nitanena hapo, ujue utakuwa unaaffectiwa sana. So hii ni msimu ya the pink moon. Kumbuka wakati wa full moon ni wakati wa kufanya nini? Kuachilia. So tuanze na Aries. Aries utapata changamoto kuhusu mahitaji yako na ya mwenzako. Yaani wewe ni mtu ambaye umezoea kujitanguliza kwanza, so msimu huu utakuwa na changamoto kati ya kujifundisha kubalance mahitaji ya kwako na pia ya mwenzako. Unafaa kuachilia kusisitiza vitu kupita kiasi ama kupuuzia mambo ya mpenzi wako. Ila breakthrough ambayo utapatana nayo itatokana kuhusu mahusiano, maana itagonga nyumba yako ya saba. So either unaweza kubadilisha mfumo wa mahusiano yako, kama mlikuwa kwa courtship, sasa mnaweza ingia kwenye relationship, yani mahusiano ya kweli, mnakuwa na msimamo. Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya sita ya mambo na nini, kazi, daily routine yako na afya yako. Utajifundisha jinsi, changamoto ambayo utapatana nayo ni kujifundisha jinsi ya kubalance kazi na self care yako. Either wewe ni mtu ambaye umekuwa unajitoa sana kwa kazi mpaka unajisahau kujijali, kujiweka sawa. Vitu ambavyo unafaa kuachilia ni mazingira ya kazi ambayo inaathiri afya yako ama mahali ambapo kuko toxic, jaribu kuachilia hiyo. Haya, breakthrough ambayo unaenda kupatana nayo, unaenda kupatana na mfumo wa kutengeneza daily routine yako. Maybe vile ulikuwa unaamka, ulikuwa unajituma sana kwa kazi, hujiangalia afya yako, hujui vile unajiweka, msimu huu utajua kujipanga. Haya, Gemini inaenda kuwa kwa nyumba yako ya tano ya mambo na nini, mambo na creativity yako, furaha yako. Changamoto ambayo unaenda kupatana nayo ni kubalance vitu ambavyo vinakupa furaha na kazi yako. So ukawe kama ni mtu ambaye unajituma sana uko kwenye ninio, so kusocialize sana ama kujitoa sana furaha, vitu ambavyo vinaleta furaha, maybe ulevi nini, vitu kama hivyo, I don't know vitu ambavyo vinaleta furaha kwako ni gani, na unaachilia kazi. Msimu huu utapata kuna moja ambayo inahitaji kubalansiwa. Yaani kuweka sawa. Jaribu kuachilia casual romance, yani unapata ni mtu wa kugonga na kuondoka, kugonga na kuondoka. Hakai hapo eti mnaanzisha mahusiano. Jaribu kuachilia mahusiano ambayo hayana mfumo na hayasongi mbele. Ila breakthrough ambayo utapatana nayo, utapatana na kazi ambayo ulikuwa unaifanya kwa muda mrefu ambayo ilikuwa inajulikana, utapata inajulikana msimu huu na inaanza kukuletea fedha. Haya, Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya nne ya mambo na nyumbani. Changamoto ambayo utapatana nayo ni katika mambo ya nyumbani na mambo ya kazi. So unaweza pata mambo ya nyumbani ama ya kazi imekulemaza sana, so unatakiwa kubalance kati ya kazi na pia mambo ya nyumbani. Vitu ambavyo unafaa kuachilia ni vile vitu ambavyo hisia ambazo umezifungia ndani kutokana na mambo ya kale ama mambo na familia. Breakthrough yako itatokana na wewe kuwa ama kujifundisha kuweka mipaka wakati huu ili kupata nini? Amani ya ndani. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya mambo na maongezi. Changamoto utakayopatana nayo ni umbea wa kupitiliza. Wewe utakuwa ni una overshare sana huku huku chu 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 chu. Kumbuka inagonga your opposite 3 9. Cancer pia inagonga 4 8. Jaribu kuangalia kati ya hizo nyumba ambazo ziko on the opposite. So Leo itakuwa kwa nyumba yako ya tatu. Changamoto utakayopatana nayo ni umbea wa kupitiliza ama kuovershare vitu ama kuongea in a harsh way, unaambia mwenzako bora kurupuka kuongea vile unavyotaka. Jaribu kuachilia vitu ambavyo umejaza kwenye akili yako ambavyo vinaleta petty petty arguments, nataka kukurupishana na watu, kupigana pigana na watu bila mfumo. Breakthrough yako itatokana kwa wewe kujifundisha kuongea na watu na kujua njia yako ambayo unaelekea ama mahali unapoelekea inaendaje ama inaenda vipi vipi, vitu kama hivyo. Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya pili ya masuala na fedha. Changamoto ambayo unaenda kupatana nayo ni kuoverspend. Unataka kujitoa sana kwa watu wakuone, wakujue, wajue upo. Ila unafaa kuachilia uoga ambayo iko katika masuala ya fedha ambayo umeweka tu, nikitoa hivi, nikifanya hivi, vitu kama hivyo. Breakthrough yako inaenda kutokana na kupata njia mpya ya kuleta fedha, ama unaenda kujijua, kujithamini, kujipenda, kujikubali na jinsi ya kujiweka, na unapata kupitia njia hiyo fedha inakuja kwako. Libra inaenda kuwa kwa nyumba yako ya kwanza. Changamoto ambayo unaenda kupatana nayo ni kuwa na msimamo bila kuachilia vitu vya kale. Jaribu kuachilia unataka kwa mtu akuapprove, uko sawa, uko sawa, uko na msimamo, yani unataka mtu akuone kabisa yako na msimamo huyo. Jiapprove wewe mwenyewe. Kila kitu kinaanza na wewe mwenyewe ndio kionekane nje. Ila breakthrough ambayo unaenda kupatana nayo msimu huu, utakuwa na confidence in yourself, unaenda kuwa na ujasiri wa kupitiliza kama tu utaachilia kuapproviwa na watu. Uko sawa, uko sawa. No, jianzishie wewe mwenyewe. Scorpio inaenda kuwa kwa nyumba yako ya 12 ya mambo na rohoni. Changamoto ambayo unaenda kupatana nayo ni utaanza sasa kuface your hidden fear, vitu ambavyo vimekuwa fiche ndani mwako ambavyo vimekuwa vinaleta uoga ndani mwako vitaanza kuja juu ili uanze kuifanyia kazi ipate kuondoka katika anga yako, hizo patterns, hizo limitations, hizo cycles, vitu kama hivyo. Ama zile siri siri ambazo umekuwa unazificha ndani ndani ambazo hazina mpango zitakuja juu sasa wakati huu, uface them, uachilie. Jaribu kuachilia sana vitu ambavyo vinafanya unajitatiza we mwenyewe ama inaleta matatizo ndani mwako. Ila breakthrough ambayo unaenda kupatana nayo baada ya kujifanyia kazi, unaenda kuwa na njia njema ya kufuata ya mambo na rohoni. Pia utapata maadui ambao walikuwa wako behind the scene wanakuchukuchu Tafuta tafuta nyuma nyuma huko utapata unajua njia ya kufanya nini, kuwaondokea, ama unapata wengine wanachipuka wanaonekana kwa wazi, so unajua una deal na nani. Sagittarius inaenda kwa nyumba yako ya 11 mambo na urafiki na mambo na internet. Changamoto ambayo unaenda kupatana nayo ni kuchagua kati ya marafiki wako na wewe mwenyewe. Utachagua maana wewe ni mtu ambaye maybe unaweza kuwa umejitoa sana kwa marafiki mpaka umejisahau. So jaribu ku balance hiyo. Jaribu kuachilia marafiki ambao wanacheka na wewe na nyuma wanakutatiza. Yaani mbele yako ni kondoo, nyuma ni masimba, wanakutatiza, wana drain energy yako. Ila breakthrough yako unaenda kupatana sasa baada ya kujua kutofautisha, unaenda kupatana na marafiki ambao watasimama na wewe na watasonga na wewe kwa muda mrefu. Capricorn inaenda kwa nyumba yako ya 10 ya masuala na kazi. Changamoto unaenda kupatana nayo, unaenda kuwa na ubalance kati ya career yako, maana demands wakati huu katika masuala ya kazi itakuwa juu sana, na mambo yako ya nyumbani. So utachagua, utapata wewe ni mtu ambaye maybe umejituma sana lakini umeachilia mambo ya nyumbani. So utapata moja ina way nyingine inaanza kutatiza. So jaribu kuachilia hiyo mentality yako ya kujituma sana mpaka unasahau afya yako. Ila breakthrough yako utapata promotion katika masuala ya kazini. Kama ulikuwa hujulikani utajulikana, kama ulikuwa haueleweki utaanza kueleweka msimu huu. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya 9 ya masuala na imani yako, masuala na usafiri, vitu kama hivyo. Jaribu kuachilia imani ambayo umeshikilia ya kale ambayo inakuregesha nyuma na vitu vilivyopitwa na wakati. Breakthrough yako itakuwa ni utapata kusafiri msimu huu. Kama ulikuwa na vikwamo vikwamo, ulikuwa unataka kusafiri mahali, maybe documents zako hazikuwa sawa, utapata unasafiri msimu huu, ama unapata upanuzi wa akili, unaanza kufikiria vitu ambavyo ni vya kukuja, si vile vya kale. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya 8 ya vitu ambavyo unashare na watu. Changamoto ambayo utapatana nayo wewe kama ni mtu wa kudipendia kwa vitu vya watu msimu huu jaribu kuachilia madeni madeni na vitu ambavyo unashare na watu ambayo haiko fair. Unapatia mwingine sana, wewe unajinyima vitu kama hivyo. Breakthrough yako ambayo utapatana nayo, utapatana na breakthrough kwa vitu ambavyo unashare na watu, ama unapata kuanza sasa kuamini watu. Unaanza kuamini watu. Maybe kama wewe ni mtu ulikuwa unashare vitu na watu lakini imani yako iko nje nje. Sasa wakati huu utaanza kujiamini kwanza, alafu unaanza kutrust watu ambao unafanya kazi na watu na wao, ama watu ambao unashare nao vitu, ama vitu ambavyo ulikuwa umejiingiza ndani, maybe tuseme ninio chama, vitu kama hivyo, ama vitu vyovyote ambavyo ulikuwa unashare na watu, utapata sasa unapata breakthrough hapo, unapata watu ambao unaweza aminiana nao, unaweza kufanya kazi nao, vitu kama hivyo. Ila jua maadui zako ambao walikuwa wanakuonea wivu, walikuwa wanakudanganya, walikuwa wanakudhulumu, utapata msimu hii wanajulikana. Msimu hii wakati Saturn itakuwa hii full moon itakuwa ina oppose Saturn, jua chochote kilichokuwa fiche kitachipuka na kitaonekana kwa wazi. Aliyekuwa anakupiga vita sirini ataonekana kwa wazi. So ikiwa wewe unahitaji monthly prediction, unahitaji kusomewa, unataka kujua mwezi huu mwezi wa 4 utakuwaje kwangu katika masuala ya career yangu, afya yangu, mambo na mahusiano, mambo na fedha itakuwaje? Karibu sana, nambari yangu iko kwa profile, unaweza kunitafuta kwa WhatsApp nikakusomea. I hope umenielewa vyema.